Naitwa Jeni Miso, naangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania. Mungu awabariki.
PTV TZ, au sio?
Meneja unakaa kwenye media unaongea vitu vya kijinga. Alafu nasema mimi meneja, na ndio maana hana heshima. Na ndio maana hana heshima. Kipara Harmonize anakujua vizuri udhaifu wako na ujinga wako. Angalia sasa, mtoto mdogo tu amekugusa sehemu ndogo tu, umekurupuka, umejibu. Umejibu nini sasa?
Lebo inakwenda kufa ama lebo haifi?
Lebo ingekufa Harmonize ibidi kwanza, kama ingekuwa lebo imekufa, sio lebo kwanza. Kama ingekuwa Harmonize amekufa kimziki au amepotea kimziki, ndio tunakuja kwenye lebo, kwa sababu lebo ni Harmonize. Harmonize ndio lebo. Au sio bana? Sasa hebu angalia bata anazopiga Harmonize kwenye mziki. Sawa, angalia bata anazopiga. Angalia mziki wake unavyopaa. Siku hadi siku ni ngoma, afu ngoma zote kali. Hata tukisema tuziorozeshe hapa, huwezi kupeleka mbele nje. Sawa bana? Albamu yenyewe kali. Au sio bana? Ndio maana lebo kadi siku inavyoenda inazidi kuchanua. Lebo inachanua kila kukicha, kwanza magazeti, vyombo vya habari, sijui nini, sijui nini, sijui nini, ni Harmonize. Juzi nimekuambia Alikiba amepiga show Marekani. Mbona unamfuatilia Harmonize Uganda? Ndio hiyo kabisa, Harmonize kama maji ya kunywa. Kila siku nakwambia Harmonize ndio habari ya mjini, na Harmonize atawasulubu sana. Mbona bado hivi vindevu vilivyotoka hivyo, watatoka wengine kwa waliotoboa pua, watatoka wengine kwa walioondoka Wasafi, watarudi, watashirikiana watu wote. Sisi hatuna habari. Sisi tunachokiangalia, tunaingia studio, tunatoa muziki mzuri, mashabiki wausikilize. Kwa hiyo wao ndio watajua. Umeelewa? Lakini lebo ya Konde Gang itaendelea kuchanua na itaendelea kuwa kubwa. Na ndio maana, au sio bana, hatunaga chawa. Na game inafanyaje? Inatembea. Machawa wenyewe ndio wanaibuka. Chawa kwanza huyu mpya katokea. Sisi hatukutegemea kama angeweza kutokea chawa kama huyu. Sisi tumeshamzoea Baba Levo, tumeshamzoea Mwijaku, tumeshamzoea Mama Levo. Au sio bana? Sasa chawa huyu aliyetokea ndio tunampenda, uturuke naye kwa sababu huyu ana kitu kwetu. Na kitu ambacho tulikuwa tunachokitaka sisi kwenye mziki. Huyu bwana hatoke huko alikotoka atuongelee. Ndio kama hivi. Yaani hao wote tayari. Ndio maana tumwatuliza. Hawa machawa wote sasa hivi wamekaa muda, wote wamekaa chini kimya, hawaongei kitu chochote. Kile anachokiongea kiende mjini. Sasa huyu kidogo ndio tulikuwa tunamtafuta huyu. Kwa nini kile tunachokifanya huyu jamaa hatokei kwenye line yetu? Ndio kajitokeza. Biashara imeisha.
Kwa hiyo kaingia kwenye 18.
Nimekuambia biashara tumeshamaliza. Huyu ndio alikuwa mwisho. Ajibu tu. Si kazi yetu, yani sisi shida yetu ajibu tu kitu kidogo kama alivyojibu hivi. Tap. Tumeshamaliza. Chitoli sisi tumeshamaliza shughuli.
Lakini ukiangalia bwana meneja Dingano, lebo ya Konde Gang ina miaka 4. Miaka 4 ya Konde Gang tunaona wasanii walio wengi mmewafukuza pale, hawapo. Miaka 4 wasanii mmewafukuza. Nini shida?
Kwani si umeshasema lebo? Si kampuni? Yeah, ni vitu vya kawaida. Kwani kuna lebo ngapi? Au kuna kampuni ngapi wafanyakazi wanaondoka, wafanyakazi wanaingia?
Kampuni imebaki na watu wawili.
Sasa watakabaki na nani? Kabaki Konde ambaye ndo jeshi la mtu mmoja na ndo amezalisha timu mzima. Amebaki na Ibra na wengine wanakuja mwezi wa kwanza, mwezi wa pili tunawasainisha. Tatizo liko wapi?
Kupotea kwa lebo huko.
Sio kupotea. Sawa bana, tunasawazisha, labda kulikuwa na makosa au sawa bana, tunaweka mambo sawa. Kama tuliona tumewekeza biashara sehemu haijaenda sawa, tunajirudisha, tunaweka biashara sehemu ambayo inaenda, ambayo biashara sehemu ambayo inafanyaje? Ikatembea, kwa sababu ile ni biashara. Wote waliokuwepo pale wapo kibiashara. Wote walipwa pesa hapa ndugu yangu. Wengine walipwa dola. Sijui umeelewa sijui.
Pale Konde Gang.
Lazima kazi iende kiumakini zaidi. Ndio maana nikwambia hivi, hatutaki chawa, hatutaki kunguni. Umeelewa sijui? Ndio maana hata Angela tumempiga chini kwa sababu gani? Alikuwa anatumika upande. Na niliongea hii mapema tu mkashindwa kunielewa. Harmonize amethibitisha kwenye ngoma. Sijui mnanielewa. Naongea hii kwa sababu nilishaongea mapema. Mkasema mimi sijui nini nini. Mimi naongea vitu ambavyo viko fact. Sawa? Nilishawaambieni Angela anatumika upande wa pili, mkanikataa. Mwisho wa siku Angela alivyoondoka, Mwijaku akaposti zile nini? Chat na mavoice kibao. Ndio mkajua kabisa kwamba Angela alikuwa anatumika. Umeelewa?
Sawa.
Kwa hiyo sisi hatutaki chawa, hatutaki kunguni. Tukiona wewe unaenda na sisi biashara yetu tofauti, sogea uende huko ambako wao wanaamini kabisa watajaza kijiji ili mradi washindane na sisi. Sisi hatuwezi kushindana wao na wao hawawezi kushindana na sisi. Sisi tutabaki kuwa juu na tutaendelea kuwa juu na hatushuki na hamna kutushusha. Awe Kipalandezi, awe Mwambino, awe nani, awe nani, watasubiri sana. Na ndio muda umeshapita. Yaani muda wa kutushusha sisi wao umeshaisha. Huu ndio muda sasa kuwadondosha wao. Wajue kabisa kwamba watu wadogo hao nao wana focus kwenye maisha, wanataka nini, sio kila siku watu wazima. Hii nchi inaendeshwa na vijana, ndio vijana ndio sisi. Tunakuja kwa moto mzito kuuzima moto uliokuwepo juu. Ndio maana nimekuambia Salamu alilala usingizi, tumemwamsha. Sijui umeelewa? Kuna mtu mmoja bado naye amelala usingizi, kibonge bonge black hivi. Naye kitamka sasa hivi. Najua kesho kesho kuta kitamka, naye tutaruka naye. Sawa bana?
Sio mnyelewa sijui. Alafu atakuja yule aliyetoboa pua na yeye vile vile tutaruka naye kwa sababu ninajua tadisi tu vitu. Hawatamtuma yule kidemu chake bana post hichi. Naelewa kwa sababu wao wanatumana. Si ndio bana? Na sisi tunaelewa kama wanatumana. Na hawajui kwamba sisi pia tuna mtu. Au sio bana? Kwamba kile kinachoendelea tunakipata. Ipo siku tunaweza tukaongea sana. Lakini kwa hili wasubiri sana. Konde Gang, Konde Boy. Yani ndo bado picha linaanza. Sio unaelewa sijui.
Moto umewaka.
Tawaamsha wengi waliolala kule upande wa pili kwa sababu walishalala. Sisi tunataka amsha bana. Kila siku Harmonize tu, kila siku Harmonize tu. Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi, yaani unaona mimi hapa mpaka nachoka. Sasa mbona kila siku Harmonize? Au upande wa pili wanafanya nini? Mbona mlete watu wetia Zuchu, ama watu wetia Rayvanny? Hizi sio size yetu sisi. Sisi tunamtaka yule Mwambino, au sio bana? Ndio turuke naye sisi kwenye bodi.
Sio salamu.
Sallam K nashangaa wala usingizi tumemwamsha. Sasa angalia vitu vya kuongea labda Harmonize. Hivi vitu hata kidogo angeongea Diamond kidogo ningemuelewa. Sio meneja. Meneja unakaa kwenye media unaongea vitu vya kijinga. Alafu nasema mimi meneja, na ndio maana hana heshima. Ndio maana watu wamuelewe. Sawa bana? Na ndio maana amepoa hapa katikati. Wewe ushamuona Jembe na Jembe amekaa kwenye media anaongea vitu vya kijinga? Au ushamuona Jembe na Jembe umeenda kwenye account yake anaongea vitu vya ajabu ajabu? Anaongea vitu fact. Na mdisi mtu upande wa pili, yeye anazungumzia muziki wake na timu yake. Hata upande wa pili wameongelee vipi? Wewe ushamuona Jembe amepost hata siku moja? Ndio meneja tunamjua sisi. Mjerumani umeshaona posti vitu nini, vitu vya kijinga? Ndio mameneja tunaojua sisi. Wenye kalia ya kujua thamani ya muziki, huyu tumjibu vipi, huyu tumjibu vipi. Tuko kule. Kwa hiyo sisi majibu yetu studio watadisi wao ndo kama hivyo. Wameongea, nikawaambia ni juzi. Sisi tunaingia studio, tumeingia studio, hawa wamelala wameamka. Bado wengine unajua bado wengine wanavuta shuka wanaamsha, oya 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 oya. Amka huku tayari mshua tayari, shando koloba kimeshawaka huko. Sasa sisi ndio tulikuwa tunachokitaka. Mtu wa mwisho alikuwa huyu Kipara. Na Kipara kasha tuongelea. Ameshamaliza shughuli kule bi mkubwa. Kitaoli tumeshamaliza shughuli baada ya huyo kuongea.
Sawa. Bwana meneja Dingano, tumezungumza vitu vingi sana kuhusu hii issue ya Sallam SK kumchokonoa Harmonize. Wengi mmeona kwamba Sallam SK anasema kwamba lebo inakwenda kupotea, na wengi mmeenda direct kwamba ni lebo ya mwanamuziki Harmonize, kwamba kuna watu pale wamebaki wawili, Harmonize pamoja na Chinga Boy ndio kabaki pale. Ningependa umpe neno moja tu Kipala Ndezi Sallam SK.
Afufue mziki wake kwanza kwa Diamond. Sawa bana, kwa sababu tayari msanii wake anakoelekea siko. Hilo ndio swala kwanza, anatakiwa atumie nguvu nyingi sana kwa Mwambino. Sawa? Skendo hazina issue. Sawa bana, skendo mjini hazina matatizo. Zina matatizo yake, zina madhara yake. Mkemtegemea Baba Levo sasa hivi yuko wapi? Kwa hiyo Kipara, ninachokuomba mimi, kama kweli wewe meneja unayejielewa au chawa mpya ambao umekuja kwenye huu muziki, sawa bana, kaa chini, tulizana, sawa bana. Kadi siku zinavyoenda Harmonize mnazidi kumpa chakula. Kadi siku zinavyoenda Harmonize mnazidi kumpa kiburi, kwa sababu Harmonize anachokitaka yeye ni kucheza na akili zenu, kwa sababu anawajua vizuri. Kipara, Harmonize anakujua vizuri udhaifu wako na ujinga wako. Angalia sasa, mtoto mdogo tu amekugusa sehemu ndogo tu, umekurupuka, umejibu. Umejibu nini sasa? Ungekaa kimya bro. Mimi ushauri wangu kama management wa upande huu, kwa ukaimu wangu, ningekushauri ungekaa kimya. Waachie wenyewe. Waachie vijana wapambane.
Mimi ndio Kipala Ndezi mimi.
Kama Kipala Ndezi, kama meneja, kaa uzingatie mziki wa msanii wako. Waachie vijana wenyewe waongee, akina Harmonize, akina Diamond, akina Mwijaku, akina Baba Levo, akina nani. Hawa ndio wenye mziki wao. Sasa wewe bosi umetoka huko rafiki yangu unakuja kumwadimaya mtoto mdogo. Hiyo ni hofu. Na hiyo hofu yako hiyo ndio tayari umeshaitengeneza, umeshaiharibu. Yaani hapo tayari hapo umeonyesha mafans kwamba nyinyi sasa hivi mipango imeisha, ideas zimeisha. Si ndio bana? Fanya mako, fanya kazi.
Mameneja unamtetea msanii wako, lakini msanii wako hana chochote. Ndio maana mpaka sasa hivi wakina Sallam SK wameamua kumchana Harmonize.
Sasa kwa nini mtu asiyekuwa na chochote anaandamwa na watu wakubwa wazito ambao wanajifanya wao wana pesa? Wewe ukiona unafuatiliwa basi ujue wewe mtu mzito. Ndio maana nakwambia Harmonize, kama huna makeke basi wewe huwezi kuwa mwanamuziki mzuri. Unajua makeke? Yaani makeke mbwembwe mbwembwe amsha amsha. Umeelewa sijui? Sasa upande wa pili amsha amsha hamna. Kwa hiyo bora huyu kidogo alifukuliwa huyu na Harmonize kidogo atakuja kuleta amsha amsha. Na tunaye.
Kuna jamaa mmoja amecomment kwamba huenda Sallam SK ametumwa na mtu, labda kuna mtu nyuma yake ambaye amemtuma Sallam SK. Meneja Dingano, unaionaje hii? Ni kwamba Sallam SK ametumwa na mtu kuja kumdisi Harmonize?
Kutumwa vipi?
Yaani kwamba Sallam SK ametumwa na mtu kuja kumdisi Harmonize.
Sasa meneja, wewe umesema meneja? Si kama meneja maana yake sio wamekaa kamati kuu ya mbaya. Kwa maana wewe nenda pale mtoto anatuharibia mji huu. Au sio bana? Hebu inuka kidogo nawe kidogo boost. Ndio hivyo.
Kwa hiyo kamati imekaa ikamtuma Sallam SK.
Yeah.
Wewe Sallam SK ametumwa.
Ndio. Sasa Sallam hawezi kukaa tu akaposti vitu vya kijinga.
Wewe katumwa.
Lazima connect na watu wake wa karibu bana, huyu dogo vipi nyinyi, mbona dogo anatuharibia mji huu? Mbona mji umechafuka kwa sababu yake, yani kila kukicha yeye tu inakuwaje? Ah, basi bro, basi tumeshindwa. Hebu inuka kwanza kidogo wewe kidogo, labda unaweza ukaboost. Kweli tumemleta mjini ameonekana.
Naitwa Jeni Miso, naangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania. Mungu awabariki.
PTV TZ au sio?